Karibu tena Kenya Tuktuk. Kuna swali moja ilikuwa nataka kuuliza. Nataka kujua uhusiano wenyu na serikali ya kaunti na serikali kuu. Kwa sababu gani? Madereva wengi wanalalamika hawana stage, ili hali wanalipia pesa mingi sana katika kaunti kila mwezi. Hata ukiweka tuktuk yako mahali inakaa ni kama hauruhusiwi kupaki mahali. Madereva wengi wanalalamika hakuna stages na yani kama hakuna heshima. Kwa sababu gani? Wao wanalipa stika na hawana mahali pa kubebea abiria, yani hakuna stages kwa ufupi. Sasa ndo najaribu kuuliza hili swali kuwa ni vipi uhusiano wenyu na serikali ya kaunti? Ni vipi hamwezi tetea madereva kuhusu hilo swala?
Asante sana. Mimi kuhusu swala ya uhusiano wa county government na ushirikiano wao na tuktuk operators, naweza sema hivi, katika haya maswala sijaona kama kuna goodwill kutoka kwa county government, kwa sababu mambo mengi huwa wanayatekeleza kule ndani kwenyewe bila kuhusisha washikadau. Naweza patiana mifano miwili mitatu, na at the end of the day haya mambo huwa yanafika yanagonga mwamba, kwa sababu watu wengi watayapuuza, hawatazingatia, na mara nyingi huwa inafeli kwa sababu wale wanaona kwamba hawakupatiana maoni yao, kwa sababu hawezi kumpangia mtu kitu ambapo haujamhusisha naye, hali yeye ndio mhusika mkuu. Kwa mfano ukiangalia katika sekta ya tuktuk, sisi tuko na tuktuk karibu 15,000 zinaelekea kama 16,000 7,000 katika Mombasa County yote. Ukiangalia ule ushuru tunalipa katika Mombasa County ni pesa nyingi, na shilingi 1,200. Saa hizi afueni tumepata shilingi 800, lakini pia vile vile sikubaliane nalo kwa sababu sioni haja tunalipa shilingi 800, na hiyo 800 tuliikataa. Tulisema katika ile pre-agreement election ambapo tulisign mkataba kwamba ni mambo tunataka Governor His Excellency Abdulswamad Shariff Nassir akiingia mamlakani hatuangalie maslahi yetu, kwa sababu ile ya serikali iliyopita ilitukandamiza sana. Tukasema ikiwezekana tupatiwe fursa ya kulipa kama wengine. Kwale ni 350, Nairobi 500 na ndio capital city, Kisumu 500, ukienda Kilifi ni 500. Hii ni nini? Mombasa iko very special ambapo tunataka tulipe 1200, sasa tumesema 800, na hiyo 800 walioiweka hao si wana tuktuk, walikao hao kikao chao wenyewe, wakaona wakisukisha labda 600 watakosa ushuru. Fine ni 100%. Waliconsult nani? Hiyo ndio masuala tunasema tunaona kama kuna uonevu, na county government ya Mombasa imekuwa na ile dhana kwamba hao wana sheria, wana uwezo, wanatekeleza wanavyotaka hao, hawataki kuhusisha washikadau. Huyo ndio ulikuwa mtindo wa serikali ya kaunti ya Mombasa. Naweza patiana mfano tu. Juzi nimekuwa katika Kilifi na kafanya karibu sana na viongozi wa Kilifi kazi. Wale wakitaka kumuona gavana wana book appointment, wanamuona gavana, anakaa nao, wanajadiliana, wanaamua kitu cha kutekeleza, ama katika ile kamati ya gavana wameweka structures za kufanya hayo mambo na wanafanya kazi sawa sawa, na kitu kiongozi wa tuktuk akisema, gavana akisema, kinatekelezwa, hakuna mtu anayepiga. Kwa sababu gani? Wamekaa wakaridhiana, wakaamua kusonga mbele. Ukienda kwa Mheshimiwa Her Excellency Achani, anafanya kazi karibu sana na sekta ya tuktuk na bodaboda. Hakuna ati sijui umeleta appointment hapo umefanya nini, hamna hayo. Kiongozi ni kiongozi. Ukienda pale unakaa unajieleza, look a way forward together. Manake hao ndio watu unawatawala, ndio walikupigia kura. Usipowasikiza ushike watu wawili watatu ndio wanakuadvise, hiyo itakuwa kazi gani? Hiyo ndio manake kuna shida Mombasa County. Hakuna vile Mombasa County inataka kufanya kazi na sekta ya tuktuk ama viongozi wa tuktuk, kwa sababu hao wana vile wanafanya. Kuna hapo hapo katika county government makateli wakubwa ndio wamezingira ule uongozi wa county. Wanaona sisi tukipatiwa fursa ya kukaa na kikao na county government tukawaeleza yale matatizo tuko nayo, interest zao zitakuwa haziko tena, watakuwa yale wanaoyanuia ama faida zao zitakuwa haziko. Ndio shida tuko nayo Mombasa County, na mpaka wakati hiyo shida itakayotatuliwa ndio tutatoka katika hiyo shida tuko nayo. Kwa mfano Mombasa County wote waseme hawataki kulipa ushuru wa parking sticker, ni sawa.
Kwa sababu wanalipia nini? Hawana stages. Wenyewe wakipatikana barabara wanafukuzwa, ni kama hawana haki. Gari iko na inspection, dereva ako na kibali, ako na driving license, gari iko na number plate, iko na kila kitu, iko na insurance, si iko na haki kufanya kazi barabara? Unaambiwa wewe usipaki hapa, hii ni tuktuk, uiondoe. Hatia gani huyu mtu wa tuktuk amefanya? Hii ni ya biashara kama biashara nyingine. Shida wanasema kwamba, nimesikia wanasema wanataka kupunguza congestion. Mombasa City kudecongest ni kitu rahisi. Ita stakeholders wote pale, si tukutuku, si bodaboda, si watu wa malori, si kila sekta, wakae pamoja. Mombasa ni yetu wote, tukae tupange vile tutafanya hii kazi, tupatiane space ya kufanya kazi. Lakini ukiwa na uonevu wa ati ndio ina nini, manake pia wanataka breathing space, pia hawa wanatafuta. Uweze kubana wengine ukafungulia wengine, itakuwa si haki. Hiyo ndio shida tuko nayo Mombasa. Hata ukaenda saizi vikao vilivyopita, ile serikali iliyopita, sisi kama viongozi wa tuktuk tulikaa vikao sijui vikao zaidi ya 20, tunaenda pale inspectorate tujaribu kuangalia vile tutakaa, tujarishishe kazi, madereva wawekwe sawa, tufanye kazi in harmony. Viongozi tunakaa pale, unaambiwa huyu mtu hayuko, kesho ukija, niko mahali fulani, haya unaja saa 8, ameenda wapi? Ni kuzungushwa hivyo mpaka siku zinaisha, wakati umeenda mwaka mmoja unafuata mtu mmoja hujamuona. Hiyo ndio sera iliyoko, na hatutaki hiyo sera iendelee, kwa sababu kuna mambo watu wana interest zao pale wenyewe ndio wanasumbua na wako hapo hao makateli. Tunasema viongozi wa makateli, viongozi wa tuktuk wenye makateli, si tuwajuana. Tukikaa kikao tutaweka na wazi hawa hawafai, tutasema. Na county government naye isuluhishe kule kwao nyumbani. Kuna makateli wako pale twawajua, ndio wanasumbua sekta ya tuktuk na wako hapo katika county government. Ndio maana yake sekta ya tuktuk haiwezi kulainika. Serikali ya county ina uwezo, ina stamina, ina nguvu za kuondoa na kuweka harmony katika sekta ya tuktuk, lakini wahusishe washikadau wote. Kuna investors hapo, kuna dealers hapo, wauza magari, kuna madereva na kuna traffic na kuna NTSA. Hiyo ni kazi inafaa ifanyike kwa pamoja. Ukienda kwa mfano kama kaunti za Nairobi, ukienda kaunti za Thika, Nakuru, wana tuktuk wakiamua kufanya kitu wanakaa wanafanya bila fujo, katika maridhiano na kufanya kazi pamoja. Lakini ukikuja Mombasa ngumu, hata kukutana na viongozi wa washikadau inakuwa ni shida, manake hakuna ile mpangilio. Na tumejaribu kuweka mpangilio, unapata huyu anasema tusifanye hivi, tufanye hivi hivi. Sasa inakuwa ni msukumano tu na siku zinaenda na Mombasa inabaki hivyo. Hiyo ndio shida tuko nao Mombasa County.
Unamaanisha katika serikali ya kaunti hapo ndani hapo kuna makateli ambao wanajaribu kusabotage nyinyi viongozi kukutana na governor ili muongee kuhusu sekta ya tuktuk, jinsi mlivyosaini ile agreement ya katika ile mkutano mlikuwa pale Tononoka Social Hall.
Tulisaini mkataba na Mheshimiwa His Excellency Abdulsharif Shariff Nassir, na sisi tunampenda na tutampigia kura tena, lakini kuna watu hapo wako na shida, na hao ndio wanafanya sisi hatuwezi kusonga, kwa sababu kuna kikatiba, katika katiba ya Kenya vyama vinafaa viwe viko, na county government haiwezi kupapot kufanya kazi ya vyama. Wacha kazi ya vyama ifanywe na vyama. Wahamu ya county government ikifika nayo ifanye kazi yake. Hatutaki kuingilia kazi ya county na county isiingilie kazi yetu. Sasa saa hii county wanataka wafanye registration ya security sticker, hawaja consult wana tuktuk. Hiyo sasa, hiyo ni kazi gani?
Lakini ujue hiyo issue ya security sticker tayari ishapitishwa katika bunge la kaunti, sasa ni sheria. Sasa sijui unachukuliaje hilo swala, kwa sababu saizi kuna vile unasema hamkuhusishwa na tayari hiyo ishakuwa ni sheria tayari. Sasa what next?
Hiyo sheria ilipitishwa na county kuharmonize tuktuk ziingie katika hiyo katika vyama ili vishirikishwe. Kuna changamoto sana nyingi katika kucollect revenue ya stickers katika Mombasa County, na hiyo jambo tulijaribu kulikaa kikao cha kwanza wakati His Excellency aliingia katika Watamu, Bwana Shariff Nassir, Tukajaribu kutoa maoni ili tupewe vikao zaidi, tufunguke, tuweke mambo wazi. Lakini tulipoanza kuchangamka kuingilia na kujaribu kutatua ile shida, hiyo nafasi ilifungwa. Sasa hapo hakuna suluhu. Wakasema hao washapitisha sheria, wataandikisha madereva hao wenyewe direct, details watachukua hao. Sasa tukajiuliza kazi ya vyama iko wapi? Hakuna kazi ya vyama. Inamaanisha unaua vyama. Baadaye kesho unasema hapana, wamekataa kulipa stika revenue. Sasa wewe umechukua hiyo kazi, umedecentralize. Mimi ukiniambia nijilipie ni sawa, nitajilipia. Lakini sasa role ya chama inaingilia wapi? Hakuna. Umeshachukua kazi ya chama, unamwambia wa deal na wewe. County government ina deal na matajiri direct, ina deal na madereva direct. Sasa kazi ya chama inafanya nini hapo? Hapa hakuna kazi ya chama. Sasa hapo ndo kuna shida. Mtu ukimwambia una deal, county government haijui kila mtu ako mtaani. Ndio nikawapatia changamoto. Hata kama ni sub county moja, nenda mlete askari wote wa county, wekeni pale, wazunguke magari zote, waangalie ni gari gani haijalipa. Ni ngumu kwa sababu hawataweza. Lakini vyama, mimi najua kama kiongozi wa vyama, najua hawa watu wangu, nina list ya watu 200. Nitahakikisha chama, kila mwanachama amelipa. Na itakuwa ni jukumu langu kuhakikisha kila mtu anatii sheria ya county, anatii sheria ya serikali. Hiyo ndio hamna. Sasa county government inasema hayo, hiyo ndio itakuwa inawaangalia. Ajilipie kwa mtandao ni sawa, lakini asipolipa ni sawa pia, usiulize, usilalamike. Kwa sababu wewe umempatia alipe asilipe, maanake mtu akiwa na deni lako, yeye ndiye atataka vile atakulipa, maanake umempatia option alipe saa ile anataka. Wewe ukimpata ukimbana ndiye atafanya nini? Atalipa. Lakini usipompata yeye, kazi maisha yanaendelea. Na hiyo ndio situation tulikuwa nakataa.
Okay. Sasa kama ungekuwa na ujumbe mmoja kwa governor, kwa sababu najua governor pia anatazama hii channel, ungemwelezea nini? Kwa sababu hapa naona makateli wameblock ile uwezekano wa kukutana naye, lakini sasa naomba uongee na governor moja kwa moja, umwelezee maoni yako kidogo.
Maoni yangu bado nalalamika kwa sababu ya stika.
Tazama hiyo kamera.
Mimi pendekezo langu, hata wakati watu walikuja wa county, walikuja katika sub county levels, wakakuja Tononoka, niliongea nikasema stika ishuke hadi shilingi 500 kama county zingine. Kwa sababu kwanza hata stage hatuna. Hatuna stage. Hata hiyo 800 walifanya kuweka wale tu ambao walikaa kikao chao kule, hawakutuhusisha sisi. Hilo ni tatizo moja. Lakini hata hivyo wanalipa, maana lazima watu walipe. Lakini ingekuwa vizuri zaidi kupata maridhiano, tukapata njia ya kusonga mbele. Jambo la kwanza. Jambo la pili, madereva wa tuktuk na wawekezaji wa sekta ya tuktuk ni watu wanapenda amani, ni watu wanapenda kulipa ushuru, na ni ile tu utepetevu wa watu wenyewe wale wako kwa county ndio wanachangia sana.
Ofisi ya governor.
Ndio wanachangia sana katika haya masuala. Kwa mfano tu, kuna dhana kwamba mimi kama askari wa county naweza ona ule hajalipa, ninaweza amua nimchukulie hatua ama tukamalizana. Hiyo ndio hali ya maisha, hiyo ndio ukweli wa mambo. Sasa utafanya vipi? Lakini mimi kama ningekuwa mwanachama na chairman ama kiongozi wa County Gain Commission, mimi niambie wewe bana, wewe katika chama chako tunataka tuweke members wako wote hapa mezani ni hawa, na hakikisha kila mtu amelipa. Mimi nitakubali mtu akose kulipa ushuru na wewe nimekuwa press na serikali? Mimi ni kiongozi nitakuwa nafanya kazi gani? Ingekuwa ni jambo rahisi sana. Lakini sasa hiyo ndio hawataki, kwa sababu kuna wengine hapo ndani ndani wanajua mambo wanayotaka watekeleze na wako hapo katika kaunti, na hao ndio wanatatiza shughuli ya kaunti kupata ushuru unaofaa katika sekta ya tuktuk. Na hiyo ndio shida tuko nao. Na zaidi ya hayo, wamechukua hata viongozi wengine wakaanza kushirikiana nao. Ndio tunasema hili swala lazima likaliwe na livaliwe nini, lisuluhishwe na once na liishe. Ndio malalamishi yaishe, kila mtu awajibike, kila mtu alipe ushuru, kila mtu afanye kazi yake vizuri na ajisikie anafanya kazi si haramu, lakini kazi kama kazi ama ajira kama ajira nyingine yoyote.